Okay, naam. Sasa tunasema kwamba private key inafungua wallet yako. Ni kweli private key inafungua wallet. Kwa nini sasa? Iko hivi. Pi Network inatumia format ya Stellar. Inatumia format ya Stellar katika kila kitu. Inatumia format ya Stellar katika vitu viwili, au sorry, sio katika kila kitu, katika vitu viwili. Inatumia format ya Stellar katika public key, inatumia format ya Stellar katika private key. Wallet zote za Stellar, sawa? Wallet zote za Stellar, mfano kama vile Lobistry wallet, hii ni decentralized exchange. Mfano Lobistry wallet, kuna Solar wallet, kuna XLM wallet ambayo ndio wallet mama ya Stellar. XLM ndio wallet mama ya Stellar. Zipo nyingi, mfano hizo tatu, Lobistry, sijui Solar na XLM. Hizi zinatumia format ya nini? Format ya Stellar. Public key zake zinaanza na G kama zilivyokuwepo address wallet za Pi. Address wallet za Pi zote zinaanza na G, na hizi ndio address wallet zote za Stellar protocol au Stellar format zinaanza na G. Na wallet na private key zote za Stellar katika coin au katika wallet, sijui katika token zao ambazo zinatumia format ya Stellar, zote private key zake zinaanza na S. S zikiwa ni mbadala wa Stellar. Hata private key zetu zote zinaanza na S ikiwa inamaanisha ni Stellar. Public key zote zitaanza na G. Kama wallet address yako inaanza na G, sijui nini nini namba namba hapo, si ndivyo eh? Naam. Kwa sasa mfumo wa Stellar walivyoweka, private key inakuwa ni mbadala wa seed phrase au wa passkey, wa seed phrase au wa zile wa passphrase. Maana kuna seed phrase alafu kuna passphrase, lakini zote hizi mfumo ni mmoja. Kuna zinazotumia maneno 12 na kuna zinazotumia maneno 24. Kwa hiyo private key inakuwa ni mbadala wa passphrase au wa seed phrase. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi sasa. Wallet Stellar inayo blockchain yake, na hiyo blockchain yake inazo ndani yake wallet yake, sawa. Sasa unao uwezo katika wallet ya Stellar ukapeleka wallet yako wewe ambayo inatumia mfumo wa Stellar, inatumia format ya Stellar. Mfano, nitoe mfano, Stellar anayo blockchain yake, Pi anayo blockchain yake, si ndivyo? Ndani ya Pi wanataka wafanye mpango sarafu zingine au wallet zingine ziingiliane mfumo na nini na Pi. Sasa zikitaka kuingiliana mfumo na Pi, itamlazimu sasa yule mwenye wallet yake ya nje atengeneze ile wallet yake isome ndani ya Pi browser. Itabidi apate private key, aingize private key, sio aingize passphrase. Hapana. Mimi nikifungua wallet yangu ya Pi browser, sinaingiza passphrase, inafunguka. Sasa wallet yangu ya Pi browser nikitaka kwenda kuifungua sehemu nyingine nje ya Pi browser, sitakiwi kwenda kuifungua kwa kutumia passphrase, kwa sababu zile passphrase zimeundwa ni private key, yaani ni maneno ambayo sio ya public. Oh, sorry, ni ya internal. Ehe, hapa ndio ili mnielewe. Ile passphrase ni internal key, alafu private key ni external key. External key tafsiri yake unaweza ukatumia katika wallet za nje kuifungua wallet yako. Kwa hiyo kama ndivyo, hii passphrase, hii private key kimsingi Inapaswa, inatakikanwa, yani kimsingi inatakiwa ifungue wallet kwa sababu hii ni external key. Alafu passphrase au seed phrase ni internal key. Internal key tafsiri yake itakuwa inafungua ile wallet ya ndani, wallet mama. Kwa hiyo hapa ndipo pale watu wanaposema kwamba mbona sasa hizi passphrase hii, kwa sababu ni mbadala wa passphrase lakini katika njia nyingine, sawa. Kwa hiyo ni sawasawa gari inayopita katika barabara ya TARURA na TANROADS. TARURA ni barabara zinazounganisha mitaa, sawa. Hii miji midogo midogo hii au mitaa ni barabara zinazojengwa na TARURA. Alafu TANROADS inahusika kutengeneza barabara zinazounganisha barabara kuu zile main road, mkoa kwa mkoa, nchi na nchi, kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, zile barabara wanaita main road. Hizi zinasimamiwa na TANROADS. TARURA zinasimamia hizi barabara za internal, sawa, tuseme hivyo internal road. Alafu kuna zile external road, barabara za nje zile kubwa ambazo magari makubwa yanapita. Kwa sasa mfano gari lako wewe, utaambiwa gari hili linaruhusiwa kutembea katika barabara ya TANROADS na kutembea katika barabara ya TARURA. Sijui mfano huo kama nimeeleweka. Kwa hiyo ni njia mbili ambazo zimesimamiwa na mamlaka tofauti, sawa, lakini zote kazi yake ni moja, ni kutembea, ni gari kutembea kufikia sehemu moja. Kwa hiyo hii private key kimsingi lazima iwe inatumika kufungua nini? Kufungua wallet, kwa sababu hii kimsingi inahesabika ni kama external key. Alafu passphrase ni internal key, ni funguo ya ndani. Passphrase maneno 24 ni funguo ya ndani, itafungua wallet ya Pi Browser peke yake. Alafu hii private key itafungua wallet ya internal na itafungua wallet ya external. Kwa hiyo tukisema hapa kiuhalisia, kati ya private key na passphrase nani ni mkubwa? Mkubwa hapa ni private key, kwa sababu yeye atafungua njia zote, yeye hana restriction, hana vizuizi. Ijapokuwa huyu private key anaundwa, anatengenezwa na nani? Anatengenezwa na passphrase. Bila passphrase hakuna private key. Tumeelewana? Sasa yote yote tunakuja sasa, kama ndivyo hili lilikuwepo tangia mwanzo, wallet inatengenezwa, ni kwa nini tumeletewa sasa hivi? Sasa mimi naleta maoni yangu, kazi kuu ya hii private key mpaka wewe ukaletewa leo ni ipi? Sasa hii voice note ya tatu ndio ya kwangu mimi unifa. Hiyo hizo mbili hizi voice note ya nne ni voice note ya kwangu ya maoni yangu mimi Pioneer mdogo. Hizi voice note tatu nilikuwa naelezea ile mitazamo yenu, kujaribu kuiongezea ongezea nyama. Right? Haya, tufatane sasa pamoja ili uone maoni yangu mimi ni yapi juu ya private key.